Unaweza ukatimiza sheria zote za kidini ikiwa ni pamoja na kufanya kitubio, lakini bado ukawa haujatubu kulingana na maandiko matakatifu. Toba ya kweli ni kufanya uamuzi madhubuti ya ndani, yani kubadili mawazo. Hiyo ndio maana ya toba ya kweli katika Agano Jipya. Ni kufanya. Hapa niseme nanyi kidogo.
Tulio ndani yake tuko salama.
Tutaenda kwenye mafundisho ya ukamilifu, Mungu akitupa kibali. Biblia inasema katika kitabu hiki cha Waebrania 6, kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Yesu Kristo, tukaze mwendo ili tufikie utimilifu, yani ukamilifu. Kuna mafundisho ya kwanza ya Yesu Kristo, kwa Kiingereza wanaita elementary teachings, maanake mafundisho ya msingi ambayo kama Yesu leo angekuwepo hapa kama mchungaji mkuu angekufundisha mafundisho ambayo ni ya muhimu sana katika maisha yako kabla ya mafundisho mengine. Haya mafundisho yanaitwa mafundisho ya msingi, na mafundisho haya yako sita, ambayo hayo ndio yanabeba maisha yako ya wokovu mpaka kufikia ukamilifu. Sasa haya mafundisho yako sita. Fundisho la kwanza linaitwa kuzitubia kazi zisizokuwa na uhai, yaani kuungamania au kuungamia, kutubia, kutubu juu ya kazi ambazo zimekufa, dead works. Yaani ni kazi zimekufa kama taratibu za kidini, hizo ni kazi zimekufa. Maisha ambayo hayalingani na neno la Mungu, haya yanaitwa mambo yaliyokufa. Haya tunatakiwa kuyaungamania na kuachana nayo, ndio na Waingereza wao wanaita repentance. Alafu fundisho la pili ambalo Yesu amekufundisha ni kuwa na imani kwa Mungu, yani imani. Imani ni nini? Na fundisho la tatu ni mafundisho ya mabatizo. Fundisho la nne ni kufufuliwa wafu. Fundisho la tano ni kuwekewa mikono. Fundisho la sita ni hukumu ya milele. Sasa haya yanaitwa mafundisho ya msingi au mafundisho ya muhimu sana ambaye lazima maisha ya Mkristo yajengwe juu yake. Sasa tuliona msingi wa pekee ambao Mungu ameuchagua ambaye maisha ya Mkristo yanaweza kujengwa juu yake akawa salama ni Yesu Kristo mwenyewe, kulingana na kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11, Paulo akisema hivi: maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule ambao umekwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi kama Wakristo ambao Biblia inatusema sisi ni nyumba ya Roho, mahala pengine inasema sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu au jengo la Mungu, basi hii nyumba ya Roho inaweza kujengwa ndefu, nzuri na iliyo imara, ambayo inaweza kusimama na kukabiliana na vipingamizi vyote vinavyokuja kinyume chake. Maisha ya Mkristo aliyeokoka yanatuonyesha wazi kwamba si rahisi kwenda mbinguni kirahisi. Viko vipingamizi vingi ambavyo vinajaribu kutuzuia ili tusiweze kufika kule tunako katika safari yetu. Ndio maana Paulo akisha kuwahubiri watu katika ile Asia ndogo, Biblia inasema akarudi kuimarisha roho za wanafunzi na kuwaambia imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Juu ya wajenzi wa aina mbili, mpumbavu na mwenye hekima, anaeleza hizi nyumba ya mpumbavu na mwenye hekima zote zilishukiwa na mafuriko, dhoruba na pepo zikapiga zile nyumba, na kilichotokea, moja ilianguka, moja iliweza kusimama, na iliyoanguka ni ile mjenzi mpumbavu. Na mpumbavu ni yule mtu anayesikia neno la Mungu lakini hafanyi. Kwa hiyo anasikiliza tu alafu anasahau jinsi alivyo. Sasa haya mafundisho sita, nataka niongelee fundisho la kwanza ambalo ni toba. Hilo ndio nataka niokoka. Wengine tunahamia, tunakuja kwenye makanisa kama haya, na hata wengine pia tumebatizwa tu, tumeingia, tunajikuta tunaendelea, lakini leo wokovu umekuwa hauonyeshi matunda halisi kama inavyotakiwa. Ni kwa sababu gani? Tukisoma katika Zaburi ya 11 mstari wa 3 nasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo kama hakuna msingi imara, maisha ya wokovu hayawezi kuwa salama. Sasa tutaangalia fundisho la kwanza ambalo Yesu kama angekuwepo angekufundisha, linaitwa toba.
Tuone kama kweli tumetubu kulingana na maandiko matakatifu. Tuangalie utangulizi katika somo hili. Kwanza, bila toba ya kweli kwa Mungu, wanadamu ni lazima wataangamia tu, kwa sababu toba ya kweli ndiyo njia pekee mwanadamu kurejea kwa muumba wake. Bila toba ya kweli wanadamu wataangamia tu. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Luka ile sura ya 13. Luka 13 kuanzia ule mstari wa kwanza tunasoma juu ya maelezo Yesu mwenyewe anayazungumza katika Luka 13. Na Biblia inasema wakati huo walikuwepo watu waliompasha habari za Wagalilaya, wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, je, mwadhani kwamba hao Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Na waambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia hivyo hivyo. Au wale 14 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani kwamba walikuwa wenye wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Na waambia hivyo hivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia hivyo hivyo. Katika Biblia neno linaporudiwa mara mbili huwa linaonyesha mkazo katika jambo hilo, ni kwamba ni muhimu sana. Hao watu walienda kumjulisha Yesu kwamba Pilato, kulikuwa na watu wanaenda kusali wakiwa na sadaka zao, dhabihu maana yake sadaka walizokuwa nazo, kurejea kwa muumba wake. Kwa hiyo toba ni ya muhimu sana. Lakini tukienda katika Warumi ile sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 18, wamepotoka wote, wameoza, hakuna mwanadamu ambaye hamuhitaji Mungu kuokoka. Kwa hiyo kuokoka ndiyo njia pekee ya wewe kurudi kwa Bwana. Lakini kuonyesha umuhimu wa toba, tunaona Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Katika Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 inasema si kwamba Bwana anakawia kuleta ile siku ya hukumu, lakini anavumilia kwa sababu hafurahii mtu akifa katika dhambi. Kwa hiyo Mungu anajua madhara ya dhambi, ndio maana hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Na Bwana anakutaka utubu na ubadilike. Kwa hiyo tutaona maana ya toba, tutaenda mbele. Kwa hiyo Bwana Yesu Kristo ukiangalia na Yohana Mbatizaji, ujumbe wa kwanza kuhubiri ulikuwa ni toba. Tunaona hawa watu wawili wa muhimu wa kwanza katika Injili, tukimwanzia kwanza Yohana Mbatizaji alipotokea, ujumbe wa kwanza aliohubiri katika Injili yake ilikuwa ni toba. Tuangalie katika Marko 1 ule mstari ule wa 4. Biblia inasema mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya, tazama namtuma mjumbe wangu mbele za uso wako, atakayetengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba uletao ondoleo la dhambi. Injili aliyohubiri Yohana ya kwanza, aliwaambia watu tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo maana bila toba ya kweli hatuwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo haya ndio maneno ya kwanza aliyokuwa akizungumza Yohana. Hii ilikuwa na maana kwamba ili masia wao ambaye walikuwa wanamsubiri sana Yesu Kristo afunuliwe, Wayahudi walitakiwa watubu na kugeuka na kumrudia Mungu ili ufalme wa mbinguni uweze kufunuliwa. Lakini pia Yesu Kristo ambaye ni Mungu alipoanza kuhubiri, jambo la kwanza lililotoka katika kinywa chake ni habari ya kutubu. Yohana Marko 1 mstari wa 14, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema za Mungu akisema, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo maana kwanza, toba ya kweli lazima itangulie kabla ya kuamini. Kwa hiyo unaweza kuona kuna umuhimu sana kuelewa habari za toba. Kwa hiyo kitu ambacho kwanza Yesu anawaambia watu watubu, utakapofika kuelezea maana ya toba, utakuja kuona kwa nini alikuwa anawaambia watubu ili ufalme wa Mungu uweze kupatikana katika maisha yao. Kwa hiyo toba ni jambo la Watumishi wengi wanahubiri watu juu ya kuamini tu, lakini hiyo sio injili ya kweli ambayo itakiwa kuhubiriwa namna hii. Kwanza watubu, ndipo waamini injili. Hebu tuangalie maana ya neno toba. Neno toba maana yake ni nini? Katika Agano Jipya neno toba linatafsiriwa kutokana na neno la Kigiriki ambalo linaitwa metanoia. Metanoia Kigiriki huwa kinaandikwa hivyo hivyo na kinasomeka vile vile kilivyoandikwa. Unaposema metanoia unaandika hivyo hivyo metanoia. Maneno hili metanoia lina maana ya wazi katika historia ya lugha ya Kigiriki, na maana yake kila mara ni ile ile, yani kubadili mawazo ya mtu. Kwa hiyo maana ya neno toba ni kubadili mawazo ya mtu. Tunaposoma katika Mithali sura 23 mstari wa 7 inasema kama vile mtu alivyo, kama vile mtu anavyowaza nafsini mwake ndivyo alivyo. Huwezi kuzidi mawazo yako. Jinsi unavyowaza ndivyo utakavyonena, na jinsi unavyonena ndivyo utakavyotenda. Kwa hiyo mawazo ya mtu, ili matendo yake yabadilike, lazima mawazo yake yabadilike. Kwa hiyo maana halisi ya neno toba kwenye Agano la Jipya sio kusikitika au kuwa na huzuni au kuhangaika au kukosa raha, bali ni kufanya uamuzi wa ndani. Kufanya uamuzi wa ndani. Tutaona mfano huo wa mwana mpotevu. Alifanya uamuzi wa ndani, nitaondoka hapa na kwenda kwa babangu. Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi ya ndani. Hiyo ndio maana ya toba, sio kuhuzunika. Sasa kama ni kuhuzunika, tunajua kuna mtu mmoja alihuzunika sana, anaitwa Yuda Iskarioti. Baada ya kumuuza Yesu, alipoona Yesu ameuawa akajuta, lakini sio kwamba hapo alitubu. Maana baadaye tunaona akaenda akajinyonga na akaenda mahala pake mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa wazi kwenye ukweli huu, kwa sababu utatusaidia kuondoa mawazo ya uongo kuhusu wazo ambalo watu wanalo kuhusu neno toba. Mara nyingi watu wengi wanaihusisha toba au kuelewa toba kama kupatwa na hisia kubwa, yaani kusikitika, kuhuzunika, kuhangaika, kutokwa na machozi au kulia sana. Unajua, unaweza au inawezekana ukalia sana na hata ukatokwa na machozi sana, lakini bado ukawa haujatubu kulingana na maandiko matakatifu. Kwa mfano, hebu tuangalie katika kitabu kile cha Waebrania 12, tuone mtu mmoja ambaye alilia sana, lakini Biblia inasema hakuipata toba aliyokuwa akiitafuta. Waebrania 12 tunaweza kusoma pale. Kwa mfano, mtu anapokuwa amekamatwa, labda ni mwanamke anafanya tendo baya la zinaa na mume wake au watu wamemfumania, atalia. Kwani anapolia ina maana anatubu? Si analia kwa sababu dhambi yake imejulikana. Kwa hiyo kuna watu wanaweza ukalia, sawa, hatusemi kulia ni kubaya, ni moja ya kuonyesha hisia zako kwamba kweli labda umeguswa na jambo fulani, lakini itakuwa ni toba kama itaambatana na badiliko. Waebrania 12 nisome ule mstari wa 16 na 17. Biblia inasema maneno haya mazito kidogo: asiwepo mwasherati wala siye mcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa uzaliwa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana tunajua kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi. Alitafuta toba kwa machozi, hakuipata. Kwa nini? Ina maana hakuweza kubadili mawazo yake. Kwa hiyo muhimu sana kuelewa kuna hatari saa zingine kufika tutakapokwenda mbele, tutakuja kuona kwa nini Esau pamoja na kulia sana na kutafuta toba kwa machozi ya kuipata. Tutakuja tuangalie sababu iliyofanya. Kwa hiyo watu wengine ndivyo wanavyohusisha toba kama ni ile hali ya kupatwa na hisia kubwa sana, yaani kulia sana, kuhuzunika, kusikitika, kuhangaika au kutokwa na machozi. Lakini wengine wanahusisha toba na sheria za kidini au maagizo ya kidini ambayo yanaitwa kufanya kitubio.
Unaweza ukatimiza sheria zote za kidini ikiwa ni pamoja na kufanya kitubio, lakini bado ukawa haujatubu kulingana na maandiko matakatifu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini katika swala hili. Toba ya kweli ni kufanya uamuzi madhubuti ya ndani, yaani kubadili mawazo. Hiyo ndio maana ya toba ya kweli katika Agano Jipya, ni kufanya uamuzi madhubuti wa ndani, yaani kubadili mawazo. Lakini tukirudi kwenye Agano la Kale, neno toba linatafsiriwa kutokana na neno la Kiebrania ambalo linaitwa shubi. Unajua Biblia tangu mwanzo au mwanzo wake iliandikwa kwa lugha mbili ambazo ni Kiebrania na Kigiriki. Agano la Kale lote liliandikwa kwa Kiebrania. Kwa ukitaka kupata maana halisi ya neno katika Biblia lazima urudi kwenye lugha ya Kiebrania, sababu lugha zingine zote zimetafsiriwa. Sasa katika kutafsiri huwa kunaweza kupoteza maana, lakini tukienda Agano Jipya ili tupate maana halisi lazima tuende kwenye lugha ya Kigiriki, sio Kiebrania. Kwa hiyo katika Agano la Kale neno toba lilitafsiriwa kutokana na neno linaitwa shubi, lenye maana ya kugeuka, kurudi, kugeuka nyuma. Hii ndio ilikuwa maana ya neno toba, kugeuka. Hebu tuangalie mfano katika Wafalme wa Kwanza sura ya 8 na ule mstari wa 47, labda nianzie 44 ili tupate maana halisi. Ikiwa watu wako watatoka kwenda kupigana na adui zao kwa njia yeyote utakayowapeleka, wakikuomba Bwana kuelekea mji huu uliouchagua na nyumba hii uliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie huko mbinguni maombi yao na dua yao, ukailete haki, ukawatetee haki yao. Ikiwa hawa wamekutenda dhambi, maana hakuna mtu asiyetenda dhambi, hata ukawaghadhabikia, ukawatia katika mikono ya adui zao, wawachukue mateka mpaka nchi ya adui zao iliyo mbali na iliyo karibu, basi wakijirudia nafsi zao katika ile nchi waliochukuliwa mateka, wakitubu na kukusihi katika nchi yao katika nchi ya hao waliowachukua mateka, wakisema tumekosa, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, watakaporejea kwa mioyo yao yote na kwa nia zote katika nchi ya adui zao waliochukua mateka, wakikuomba, wakikabili nchi yao uliowapa baba zao na mji huu uliochagua na nyumba hii uliyojenga kwa jina lako, basi usikie maombi na dua yao. Wakirejea, unaona, wakisema tumefanya dhambi. Unajua leo watu wanaitetea dhambi. Hatutaki kutetea dhambi. Dhambi ni dhambi, na Mungu anaitazama dhambi kama dhambi, na hata kama ingekuwa imetendwa na nani. Na ndio maana unaona Yesu Kristo akiwa msalabani alipochukua dhambi zetu, pamoja kwamba ni mwana wake mpendwa anayempendezwa naye, Biblia inasema alipomuomba Mungu hakumjibu na hakumwangalia kabisa. Kwa Mungu mtazamo wake katika dhambi ni ule ule, hata angekuwa nani ameifanya, hata angekuwa mtumishi wake, hata angekuwa mtu anayeheshimika sijui namna gani, dhambi kwa Mungu ni dhambi na itabaki ni dhambi. Kwa hiyo akawaambia hao watu, Sulemani alipokuwa anaomba haya maombi, anaeleza juu ya hekalu lililokuwa limejengwa. Akamweleza Mungu kwamba ikiwa hawa watu watakukosea na kwa sababu ya dhambi zao wakapelekwa utumwani. Unajua unaweza kupelekwa utumwani, hata hapa utumwa, magonjwa ni utumwa, umaskini ni utumwa. Unaweza kupelekwa utumwani sababu ya makosa na dhambi zako. Lakini nasema watakaposema tumekosa, tumekosa, yani maana watubu. Unajua toba ya kweli inaanza wakati unapoona kosa. Kama hujaona kosa, ina maana huwezi ukatubu. Na ndio maana unasikia mtu anasemaje, kama nimekosa basi naomba unisamehe. Maana yeye haoni kosa, labda wewe ndio unaliona. Hiyo sio toba. Kwa hiyo Na mji huu uliouchagua na nyumba hii uliyojenga kwa jina lako, basi usikie maombi yao watakaporejea. Kwa hiyo toba ya kweli maanake ni kurejea. Maanake toba ya kweli lazima ikutoe kwenye maovu, ikurejeshe kwa Mungu. Tubuni mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa, katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari 19. Kwa hiyo kuna leo watu hawajaelewa toba ni nini. Nikwambie, hawaelewi. Ijapokuwa naweza kuwa hata ni wakubwa, lakini hawaelewi maana ya toba ni nini. Na watu wengi hawajafanya toba ya kweli inayotakiwa. Lakini ukienda kwenye Ezekieli tunaweza kuona ile sura ya 14 ule mstari wa 6. Kwa sababu hiyo waambie nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi: rudini nyinyi, geukeni na kuviacha vinyago vyenu. Geukeni, geuzeni nyuso zenu zisielekee machukizo yenu yote. Maana kila mtu wa nyumba ya Israeli au wageni wakao katika Israeli ajitengae nami na kuvitwaa vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu mbele ya uso wake, kisha kumwendea nabii na kuuliza neno kwa ajili ya nafsi yake, mimi Bwana nitamjibu mwenyewe, nitamjibu mimi mwenyewe, nami nitakaza uso wangu juu ya yule mtu. Kwa hiyo hapa anasema geukeni, geukeni, msiviangalie vinyago vyenu, geuzeni nyuso zenu. Unajua neno toba hasa kwa Kiebrania ni kurudi, kugeuka. Unasikia wanaambia mbele, tembea, wanaenda wanaenda, nyuma, geuka. Wakigeuka namna hii, hii inaitwa toba kwa lugha ya Kiebrania, hii inaitwa toba. Unaona, anapogeuka namna hii, ina maana anaangalia uelekeo mpya. Kwa hiyo toba ya kweli lazima ikugeuze kutoka kwenye vinyago vyako, mambo ya ovyo ovyo uliyokuwa nayo, ikugeuze kabisa, uwe na uelekeo mpya wa kumwangalia Mungu. Hii ndio maana ya toba, urudi, ugeuke. Kwa Agano la Kale hiyo ndio ilikuwa maana ya toba. Kwa Agano Jipya ni kubadili mawazo, kuwa na mawazo bora zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona leo watu wengi wanaosema wametubu, kwanza hawajatubu. Sasa kama usema umetubu, mbona hujaacha maovu yako? Maana bado unaendelea na yale matendo yale ya zamani. Wakati Biblia inasemaje? Maana unapogeuka namna hii unakuwa na uelekeo mpya. Ndio maana Biblia inasemaje? Hata mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Kwa hiyo unaona sasa uelekeo huyu mtu unakuwa ni mpya, anaangalia mambo tofauti na yale aliyokuwa amezoea kuyaangalia. Sasa leo kuna Wakristo wengi wanasema walitubu, lakini nikuulize swali, baada ya kutubu bado hujabadilika? Umbea bado unaendelea nao, zinaa bado unaendelea nayo, mambo ya zamani yale yale unaendelea nayo bado, tabia zako, kiburi chako, majivuno yako bado unaendelea na yale yale. Sasa huwezi kusema kwamba umetubu. Ulifanya taratibu za kidini na unaweza kutimiza taratibu zote za kidini, lakini ukawa hujatubu kulingana na maandiko matakatifu. Toba ya kweli itageuza mwenendo wako na kukutoa kwenye matendo machafu na kukurudisha kwa Mungu. Kwa hiyo hii inakubaliana kabisa na neno toba kama linavyofunuliwa katika Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya neno toba lina maana kufanya uamuzi madhubuti wa ndani, yaani kubadili mawazo ya mtu. Na kwenye Agano la Kale neno toba lina maana ya kuwa na badiliko la nje linaloelezea badiliko la ndani la kugeuza mawazo, yaani lile tendo la kugeuka, kugeuka nyuma au kugeuka na kurudi. Mimi nataka niseme, ndugu zangu, kuna haja ya kujipima wokovu wetu. Ndio maana neno la Mungu linasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Leo tuna Wakristo wengi wanaishi maisha ya zamani. Mimi sikatai. Sasa baada ya kutubu kuna nini kipya? Kuna nini kipya? Kwa hiyo unaweza kuona toba sio kuja kanisani. Kwa hiyo toba ni kubadili mawazo, yaani kuwa na mawazo bora zaidi. Toba ni kipawa, yaani ni zawadi kutoka kwa Mungu. Toba ni kipawa, maana yake ni zawadi kutoka kwa Mungu, kulingana na neno la Mungu katika Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 8.
Mungu akikuonyesha umefanya kosa, tubu mara moja. Kuna wengine sasa tutatubu siku nyingine. Toba ni kizawadi, huwezi ukatubu wewe mwenyewe. Kuna wengi wamejaribu kutubu baada ya kuharibu na wakishindikana kutubu. Kwa hiyo usichezee nafasi ambayo Mungu anakupa. Toba kwa maana nyepesi ni badiliko. Kama hakuna badiliko, basi hakuna toba ya kweli. Toba kwa maana nyepesi, ningefupisha tu, ni badiliko. Kama hakuna badiliko, hakuna toba ya kweli. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Charles Finney. Huyu ni mtu alikuwa na uamsho mkubwa sana wa kuhubiri Injili. Yeye alikuwa akitaka kuja kwenye mji kama huu wa Tarime, anaweza kufanya maombi kwa muda mrefu sana. Na alipokuwa akija kwenye mji wote akihubiri Injili, akitoka inaweza ikapita hata miezi 3 watu hawajaenda tena kunywa pombe, hata kuzini, hata kama wakuokoka. Sasa yeye alieleza maana ya toba, akaitafsiri namna hii. Akasema toba ni akili na moyo kuacha kabisa ubishi wote na Mungu katika kila eneo. Akili na moyo kuacha ubishi wote na Mungu katika kila eneo na kukubali kwamba Mungu yuko sawa katika yote na kwamba mwenye dhambi yuko kwenye makosa kabisa, na kwa moyo wote kuacha kabisa kila sababu ya kuitetea dhambi. Unajua leo watu wanaitetea dhambi, wanajaribu kuionyesha sio mbaya sana, na kinachofanya watu wanaitetea dhambi huwa ni akili na mioyo yao hawajakubali kwamba hili ni kosa kubwa. Kwa hiyo wanaitetea dhambi, lakini tunatakiwa tuache ubishi wote na Mungu. Maana yake tukubali kwamba Mungu yuko sawa na sisi ni wenye dhambi. Kwa hiyo huyu Charles Finney yeye alitoa maelezo au maana ya toba kwa maana hiyo. Sasa toba ni mwitikio wa kwanza wa mwenye dhambi kwa Mungu. Ukweli kwamba ili tuweze kuwa Wakristo au tuweze kuwa wana wa Mungu, hatua ya kwanza ya lazima kuchukua ni kutubu. Hakuna njia nyingine. Na tunaweza kuangalia pia mfano wa toba ya kweli. Hebu tuangalie mfano wa toba ya kweli, na huu tunaupata kwenye simulizi ya ambayo imeelezwa na Yesu Kristo mwenyewe kuhusu yule mwana mpotevu katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 15 mstari wa 11 mpaka 32. Hebu akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali aliyoniangukia." Akamgawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri akaenda nchi ya mbali, akatupia mali zake huko katika maisha ya uasherati. Alipokwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia katika nchi ile, naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja katika nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda ya nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Sasa mstari wa 17, alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi niko hapa nakufa kwa njaa. Mstari wa 18, akafanya maamuzi, nitaondoka hapa na kwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, ila nifanye mmoja wa watumishi wako. Mstari wa 20, akatekeleza, akaondoka akaenda kwa babaye. Hiyo ndiyo toba ya kweli, mfano wa toba ya kweli. Sasa tunaona hapa katika huu mfano, tunamwona huyu jinsi mwana mpotevu alivyompa babaye na nyumbani kwao kisogo, na akaenda nchi ya mbali ili kuharibu kile alichokuwa nacho katika maisha ya anasa. Alienda mbali, alimpa baba yake kisogo, maana mtu alimpa baba kisogo na nyumbani kwao, akaenda nchi ya mbali, akaanza kutumia anasa na starehe, na mwisho akajikuta mali zote zimeisha, amefilisika. Sasa maisha yakawa mabaya mno. Tunaona baadaye alijuta kwenye maisha, yani alijikuta kwenye maisha ya uhitaji, upweke, kula makombo na nguruwe, akiwa anatamani kitu cha kushibishwa nacho. Katika Agano la Kale neno nguruwe ilikuwa ni vitu najisi. Wayahudi Ukivigusa ni najisi. Na hii ilikuwa ni kivuli tu cha mapepo katika Agano Jipya. Kama jinsi ambavyo Wayahudi walikuwa hawaruhusiwi kugusa nguruwe, ndivyo Agano Jipya sisi hatutakiwi kuwa na ushirika na mapepo. Lakini huyu mtoto sasa alikuwa anaishi na nguruwe na hasikia hata harufu mbaya ya zile nguruwe. Unajua kuna Wakristo ambao wamezoea maisha ya dhambi kiasi ambacho hawaoni hata ni mabaya. Wanaishi na mapepo, wanaona ni sawa tu. Si kwamba kila Mkristo anatamani kutoka kwenye dhambi. Kuna wengine wameshazoea dhambi, naona ni sehemu ya maisha yao. Huyu mwana mpotevu alikuwa anaishi na nguruwe na haoni ni shida. Sasa unaona tunaposoma mstari wa 18, Biblia inasemaje? Mstari wa 18, akatafakari moyoni mwake, akazingatia. Mstari wa 17, hapa alikuwa anawaza. Mstari wa 17, ni watumishi wangapi? Hapa anawaza kwenye akili yake, wababa kule wanakula na kusaza, mimi niko hapa naangamia. Mstari wa 18, akafanya maamuzi, nitaondoka. Uamuzi madhubuti, nitaondoka hapa na kwenda kwa baba na kumwambia baba, nimekosa mbele yako na mbele za mbingu. Unajua, unapofanyia mwenzako kosa au dhambi, humemfanyia na Mungu. Nimekosa mbele yako na mbele za Mungu au mbele za mbingu. Mstari wa 20 nasema akaondoka. Kwa maana mwanzoni alipokuwa anaondoka nyumbani alimpa baba yake nyumbani kwao kisogo. Sasa alipokuwa anaenda, ina maana kwa ujumla alikuwa anaziangalia nguruwe. Maamuzi akasema nitaondoka, akafanya uamuzi akarudi. Kwa hiyo akazipa nguruwe kisogo, akaanza kuangalia nyumbani kwao. Hiyo ndio mfano wa toba ya kweli. Sasa huu mfano Yesu alipokuwa anauzungumza, alikuwa anazungumza juu ya mtu ambaye hajaokoka. Mimi na wewe tulipokuwa wenye dhambi, tuliipa mbingu kisogo na Mungu tulimpa kisogo. Nuru ya mbinguni ilikuwa inatumulika huku kisogoni, na mbele yetu kulikuwa na kivuli, yaani giza, na kila hatua tulikuwa tunapiga ni karibu na kaburi, karibu na mwisho, karibu na kuzimu, karibu na moto wa milele. Sasa mtu anayekuwa anatembea katika mwenendo wa namna hii, kitu cha kwanza anachotakiwa kukifanya ni lazima kwanza asimame, ageuze mawazo yake, abadili mawazo yake, ageuke. Unapogeuka namna hii, unaipa dhambi kisogo, unaanza nuru ya Mungu inakumulika usoni. Hiyo ndiyo toba ya kweli. Sasa ni swali, wewe ulitubu kweli? Ulitubu? Uliacha dhambi? Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa, tunatakiwa kuwa makini sana. Nilichora hapa kamchoro fulani ambako niweza kukachora. Unaona hapa tunamuona huyu ni mtu mwenye dhambi, yeye anapokuwa anatembea tunaona nuru, mishale hii ni nuru ya mbinguni inamulika. Wengi wako na maisha ya namna hii. Sasa mtu kama huyu lazima asimame, ageuke, abadili mawazo yake, azipe nguruwe kisogo ambaye ni mapepo, aanze kuangalia sasa anapokuwa anakuja, tubuni mkarejee. Unajua, mara nyingi, sikiliza, tunapoanza kuokoka saa zingine hatuoni kwa vizuri sana mambo mengine. Unajua, ukivaa nguo kwenye giza au kwenye sehemu ambayo nuru ni chache, unaweza kuwa ni chafu lakini usielewe. Leo tunajiona hatuko na dhambi sana kwa sababu tuko mbali, lakini kama tungeweza kuwa karibu kama Isaya alivyomuona Mungu. Isaya amekuwa mhubiri katika sura ya kwanza mpaka sura ya 5, anawaambia watu ole wenu, ole wenu. Lakini siku Uzia alipokufa, alipomuona Bwana hakumwambia mtu ole, alisema ole wangu mimi, ole wangu mimi, mimi mwenye midomo michafu nimemuona Bwana. Aliona dhambi yake. Sasa leo hatuoni dhambi kwa sababu tuko mbali, inayotufikia ni ndogo sana, na ndio maana tunaitetea dhambi katika siku za leo. Hebu tuangalie hizi dakika chache tofauti ya toba na hisia, yaani hali ya kujisikia vibaya kwa sababu ya kutenda kosa. Tutaangalia mfano au toba ya uongo, Tutaangalia Yuda Iskarioti. Ukiangalia katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 3 mstari wa sura 27 mstari wa 3 mpaka 5, tunaweza kuona, kwa sababu kusoma katika King James inasema hivi, yaani Kiingereza, Yuda Iskarioti alipoona Yesu amehukumiwa kuuawa, baadaye alitubu kwa sababu ya kumsaliti Yesu kwa vipande vya pesa. Tunaona hapa neno ambalo limetumika katika Kiingereza ni kwamba Yuda alitubu, lakini neno la Kigiriki ambalo limetumika hapa sio metanoia. Neno lililotumika hapa la Kigiriki linaitwa metamelaini, ambalo lina maana ya hisia, yaani hali ya kujisikia vibaya kwa sababu ya kosa lililolifanya. Kwa Kiingereza inaitwa anguish. Unajua Kiswahili inaeleza vizuri kwamba Yuda alijuta, sio kwamba alitubu, alijuta. Alijutia lile jambo alilofanya baya, lakini si kwamba alitubu. Maana kama angetubu angebadili mawazo. Lakini tunaona mstari wa 5 inaeleza kwamba katika sura 27 Mathayo inasema kwamba alikwenda akajinyonga. Toba ya kweli huleta amani. Kwa nini bado alijisikia kwamba hajatubu? Hakupata nafasi ya kubadili mawazo. Na ukienda katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari 25 inasema maneno haya, wakati Petro amesimama katika wale 120, sasa akawa anawaeleza ni wajibu wao sasa wachague mtu mwingine ashike nafasi ya Yuda, kwa sababu mitume lazima 12, maana mmoja huyu alikuwa amejinyonga, wachukue nafasi ya kuchagua. Sasa alisema maneno haya, tuchague mtu ashike mahala katika huduma hii ya utume aliyokosa Yuda, aende mahala pake mwenyewe. Ukweli ni kwamba Mungu alichagua Yuda awe mtume, lakini akakosa hiyo nafasi. Hii ni onyo na angalizo kwetu sisi. Sio kwamba Yuda alikuwa mwovu sana, hata wewe unaweza kuchaguliwa uende katika ufalme wa Mungu na ukaikosa hii nafasi kama Yuda alivyoikosa, akaenda mahala pake mwenyewe. Mungu alimkusudia Yuda awe mtume, lakini akaenda akapotea. Ni hatari. Biblia inasema anayejidhania amesimama na angalia asianguke. Kuwa makini sana ndugu zangu. Wako watu ambao Mungu amekusudia waingie mbinguni wataikosa mbingu. Kwa sababu gani? Bado wanataka waishi katika maisha ya dhambi. Bado wanataka kufanya kazi ya Mungu wakiishi katika maisha ya dhambi. Dhambi leo zimezagaa sana katika maisha ya Wakristo na hata zimeenda mbali sana, hata zinagusa viongozi. Mambo yanayotendeka siku za leo ni aibu. Ni muhimu kuwa makini usije ukakosa ile nafasi ambayo Bwana amekupatia. Chaguliwa awe mtume, lakini akaisukumia hii nafasi mbali na akachagua kwenda mahala pake mwenyewe. Unajua kwa nini Mungu alimwacha aende mahala pake mwenyewe? Mungu haingilii hiari ya mtu, uchaguzi wako. Hata malaika kule mbinguni Mungu aliwaachia uhuru wao waamue wenyewe kumcha Mungu au kumfuata shetani na kumcha shetani. Hata leo sisi Mungu ametupa uhuru wa kuchagua. Kwa hiyo Yuda mwenyewe alichagua. Inawezekana Yuda alipatwa na hisia kubwa, yaani alisikitika, alihuzunika au alipatwa na uchungu mkubwa, lakini hata hivyo hakupokea toba ya kweli, yaani hakubadili mawazo yake wala tabia yake. Ukweli ni kwamba hakubadili mwenendo wake kwa sababu alikuwa ameenda mbali, pamoja na maonyo mengi sana ambayo alikuwa amepewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaona Yuda hakuweza kutubu. Nilijaribu kusoma maandiko, hasa ukisoma kwenye kitabu kimoja unaweza kukuta Yesu alitoa maonyo kwa Yuda zaidi kwenye sura moja kama sura ya 13 ya Yohana zaidi ya mara 3 au 4. Kwa mfano, hebu tuangalie, twende katika kitabu kile cha Yohana 13, tuangalie mara ngapi alionywa. Kama wewe unavyoonywa leo na hubadiliki. Unasikia neno la Mungu linakuonya, hubadiliki. Unajua, unaweza kujikuta unakuwa kama yule tajiri. Yeye anamuona Ibrahimu, anaona wakina Ibrahimu, anaona watu wa kawaida, watu wanamuonya hasikii. Alipokuwa kule kuzimu.
Ndipo anamwambia yule Ibrahimu, naomba umtume Lazaro achove ncha anisaidie, maana naungua katika moto huu, niburudike hata kwa ncha ya maji. Mungu akamwambia huwezi mtu akatoka kuja kwenu huko, kuna shimo linatutenganisha. Asema basi naomba mtume aende awaambie ndugu zangu, maana wale ndugu zangu watano nao hawasikii kama nilivyokuwa mimi. Akamwambia huko wana Musa na manabii wawasikilize. Akasema hapana baba, mtu akitoka kuzimu watamsikiliza. Sema hapana, hata angetoka kuzimu hawatasikia. Na ndio maana watu wengi wanaheshimu sana watu waliokufa. Ukiangalia watu wa Afrika hasa, kama kuna baba alisema jambo fulani na kuambia hawawezi kuvuka, waje kuhubiri watu na waje na zile sanda ulizohubiri, watu wathamini wengi sana. Sio waje wamevaa kama mimi, waje na sanda. Maana nimetoka kuzimu. Akasema tuambie sasa. Wana Musa na manabii. Leo Musa hayupo, wako kina Joshua. Kama hutawasikiliza, hakuna mwingine atakayekusikia. Unajua mazoea yako yatakuumiza. Sasa sikiliza. Tuangalie Yuda huyo. Kwa nini hakutubu? Alifika mbali, mahala ambapo amevuka toba, mahala ambapo ni vigumu Roho Mtakatifu kumshawishi atubu. Kwa nini? Kwa sababu toba ni kipawa kutoka kwa Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Anaonywa hasikii. Sura 13. Hebu tuangalie mstari wa kwanza pale mpaka 12 kwanza. Kabla sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua kuwa saa yake imefika atakayotoka mbinguni kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, Ibilisi amekwisha kumtia Yuda moyo wa kumsaliti Yesu. Yesu hali akijua kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Bwana, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake na kuifuta ile kwa kitambaa kiunoni. Hivyo iwaje kwa Simoni. Huyo akamwambia, Bwana, wewe hutanitawadha mimi miguu. Yesu akamwambia, nifanyalo wewe ulijui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, nisipokutawadha miguu huna shirika pamoja nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, na hata mikono yangu na kichwa changu. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nyinyi mshakuwa safi, lakini si nyote, kwa maana alijua yeye atakayemsaliti. Ndio maana alisema si nyinyi nyote. Hili lilikuwa ni onyo. Anasema ninyi si nyote mlio safi. Lakini ukiona pale mwanzoni Yuda alikuwa amewekewa, anasikia Ibilisi amemuingia na ana nia ya kumsaliti Yesu. Sasa Yesu sasa, si kuna mmoja wenu atanisaliti. Sasa mbona hakujitokeza kutubu? Na anajua kabisa mimi nataka ni huyu mheshimiwa nitamuuza tu. Yesu anamwambia, jamani, mmoja wa nyinyi sio wote mlio safi. Tunaweza kusali hapa lakini sio wote tulio safi. Lakini je, tunapoambiwa kwamba tuko safi tunachukua hatua? Yuda akajikausha tu. Sasa mimi niko sawa tu. Haya, tuangalie ule mstari wa 18 katika hiyo hiyo sura 18, Biblia inasema sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisogo chake, ameniinulia kisigino chake. Tangu sasa nawaambia kabla haijatukia, ili itakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amini nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote anayempeleka kwa jina langu ananipokea mimi, ampokeaye yeye aliyempeleka. Alipokusema maneno haya alifadhaika moyoni mwake, akasema, amini amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatizamana wakiona shaka ni nani amtajaye. Na palikuwa na mwanafunzi mmoja kifuani, ameegemea kifuani kwa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, uliza, ni nani amtajaye? Basi hali akimwelekea Yesu akafungua kinywa chake akamwambia, Bwana, ni nani? Yeye aliyekuwa anajua kwamba hawezi kumsaliti Yesu ni mmoja tu, Yohana. Yeye alikuwa anakaa kifuani mwake. Yesu, ni nani huyu ambaye atakusaliti? Taje mara moja. Sasa hapa Yesu anatoa onyo lingine. Sema naambia mmoja wenu atanisaliti. Sasa Petro naye alikuwa na wasiwasi kwamba labda ni yeye. Akaona Yohana yuko pale kifuani kwa Yesu, yuko Akamuuliza Bwana, asi ulizia ni nani? Sasa Yesu akamwambiaje? Hebu sikiliza. Yesu akamwambia, basi Yesu akajibu akasema, ni mtu yule atakayemtolea tonge na kumpa. Akatolea tonge, akatoa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskarioti. Sasa unaona, wakati Yesu anampa tonge Yuda, tunaona kwamba hapa alikuwa anamsihi Yuda kwa mara ya mwisho kama anaweza kutubu na kuacha dhambi zake. Lakini hata hivyo Yuda bado alikataa kubadili mawazo yake. Na alipopokea ile tonge tu, shetani akamwingia. Unajua katika Israeli, mtu unapomkaribisha mtu rafiki yako, alafu ukachukua mnakula, alafu na ukachukua tonge la chakula, yaani ugali, ukaliingiza kwenye mchuzi ukampa, maana unamwambia wewe ni rafiki yangu sana. Kwa anapolipokea maana anasema wewe ni rafiki yangu. Kwa hiyo unaona Yesu anachukua lile tonge. Sasa ameshasema nitakayechukua tonge nikampa, huyo ndiye. Mbona alipompa lile tonge Yuda hakusema kwamba Bwana, naona umeshanigundua ni mimi? Hakutubu. Nafasi nyingine hiyo. Akapokea tonge akasema wewe ni rafiki yangu. Unajua Yuda alijitahidi kuficha unafiki wake ambaye nitaueleza na dhambi iliyomfanya asitubu. Kulikuwa na dhambi ambayo alikuwa anaendelea naye kwa siri, ambayo hata wanafunzi wenzake walikuwa hawajui kwamba anaifanya. Kama wewe ulivyo kanisani leo, unaishi katika hali ya uangalifu sana, huku unatenda dhambi na hutaki watu waelewe dhambi yako unaifanya. Umeficha unafiki wako kama Yuda alivyokuwa anaficha. Sasa twende tuangalie mbele kidogo. Hiyo ni mara ya ngapi sasa? Wewe utahesabu mwenyewe. Bado twende mstari wa 26, 21 mpaka 27. Biblia inasema hapo hapo nimeshasoma, nafikiri tuangalie. Akampa lile tonge. Alipompa lile tonge, Yuda sasa akatoka nje. Kwa sababu shetani kwa mwingine akatoka kwenye ibada ya Yesu, akaenda kutafuta watu wenye marungu na mienge huko kwenye giza kule, akaja nao pambio zinawika, anasema leo kitajulikana. Sasa tuangalie sababu iliyomfanya Yuda akashindwa kutubu ni nini? Twende katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 12. Sura ya 12. Basi siku sita kabla ya Pasaka, Yesu akafika Bethania palipokuwepo na Lazaro, naye Yesu alimfufua, ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumika, na Lazaro alikuwa mmojawapo wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Miriam akatoa ratili ya rundo safi lenye manukato thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta kwa nywele zake, na nyumba hii ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda yule mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye mwenye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii imeuzwa kwa dinari 300 wakapewa, mbona dinari hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye alisema neno hili kwa sababu hakuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko huo akavitoa vilivyokuwa humo ndani. Unaona, Yuda alikuwa bwana fedha wa Yesu, na watu wengine wanasema labda hakuwa ameokoka. Nataka nikwambie, ukitaka kujua kwamba Yuda alikuwa ameokoka na alikuwa mwaminifu, waulize wachungaji. Mchungaji gani anaweza kuweka bwana fedha sio mwaminifu? Au mfanya biashara gani anaweza kuweka mtu ashike fedha yake asiyo mwaminifu? Yuda alikuwa mwaminifu, lakini alianzisha dhambi moja ya wizi. Kawa naiba kidogo. Kama wewe unafanya dhambi kidogo, zinaa kidogo, sio sana, kidogo, kapombe kidogo, kwa siri kidogo, sababu taki watu wajue sana, kidogo. Kwa hiyo Yuda alikuwa ni bwana fedha, akiona fedha zimekuwa nyingi anatoa kidogo. Sasa alipoona yule mama ameleta ile marhamu, ameivunja, amemwaga kwenye miguu ya Yesu, alijisikia vibaya. Sema huu ni uharibifu. Mbona hizi hela zingeuzwa? Tusaidie maskini. Ziwe nyingi. Tusaidie maskini. Yuda hakusema hivyo kwa sababu alikuwa anahurumia maskini, bali ni mwizi. Alikuwa anachukua kidogo. Kwa hiyo aliona ingeuzwa angechukua bila Yesu kuelewa. Kwa hiyo Yuda alikuwa amejiingiza kwenye tabia na mwenendo ambao ni vigumu kuachana nao. Ni vigumu. Biblia inasemaje katika Warumi 6 mstari wa 16? Hamjui kwake yule ambaye mnajitoa Zenu, kumtii na kuwa mtumwa yule unayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa kutii uletao haki. Unaona, unapokuwa unafanya dhambi na kuirudia, huu unaondoa vile vizuizi ambavyo Mungu ameweka kwenye maisha ya mwanadamu. Unajua Mungu alivyomuumba mwanadamu, amemuumba kwa namna ya ajabu sana. Daudi anasema katika Zaburi ya 139 mstari ule wa 13 mpaka 15, nimeumbwa kwa ustadi, kwa namna ya ajabu sana. Mwanadamu ameumbwa na Mungu kwa namna ambavyo ana vizuizi vinavyomzuia asitende dhambi. Kwa mfano, kuna watu ambao hawajaokoka, lakini ukimwambia anywe pombe hawezi kukubali. Vizuizi vipo. Kuna watu hawajawahi kuokoka, lakini hajawahi kuzini. Vizuizi. Na kuna watu ni walevi leo, lakini leo akisema tangu leo naacha ulevi, na anaacha, na shetani hawezi kumfanya chochote. Kwa hiyo unaweza kuona Mungu alivyomuumba mwanadamu, amemuumba kwa namna ya ajabu. Wewe unatenda dhambi kwa sababu unaipenda tu, afu unaitetea. Sasa unapokuwa unatenda dhambi, unaharibu vile vizuizi. Sasa unapokuwa unatenda dhambi, unapoirudia, ina maana kwamba unazidi kufungwa na zile kamba za shetani. Unazidi kufungwa, unazidi kufungwa. Na ndio maana inafika mahala mtu mlevi kabisa yule, pombe inamdhuru, hata anaenda kwa daktari anaambiwa acha pombe, mapafu yako yameharibika, na hajui namna yatatokaje, kwa sababu vile kamba zile ameshafungwa mpaka hana namna ya kutoka. Sasa Yuda kwa ule kuiba na rudia rudia na iba hela za Yesu, alifika kwenye tabia na mwenendo ambao ni vigumu kuachana nao. Amevuka mahala ambapo Roho Mtakatifu anaweza kumshawishi tena atubu na kurudi kwa Mungu. Usizoee dhambi, utatiwa kamba za kukutosha na hutatoka. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, sikiliza, acha ujanja kanisani, rejea kwa Mungu. Sema amen. Sema amen. Simama mahali ulipo.
Haya, tusikilize. Naye
Tuliamua, hata wewe unaweza kuamua leo iache dunia, leo iache, ipe kisogo, toka kwenye mapepo hayo unayoishi naye. Nguruwe hao, acha kukaa na nguruwe. Nguruwe wana harufu mmoja mbaya sana, mbaya mno. Nataka useme na Bwana, mwambie Mungu, natubu kuanzia leo, naacha mazoea ya dhambi na nataka niishi maisha mazuri. Hapa niseme nanyi kidogo.